Safi safi kaka, kwema.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mungu awasaidia.
Alhamdulillah, tunashukuru.
Dalili za ubingwa kama unakuwa mgumu hivi sasa hivi. Upande wa pili wamewasha moto, wamewaka, afu nyewe mmesale.
Ubingwa bado uko wazi. Ubingwa huna mwenyewe hadi dakika hii. Bado hauna mwenyewe.
Wale wanaongoza na magoli mengi sana.
Waliongoza kwa pointi 5, sio kwa magoli. Waliongoza mwanzo kwa pointi 5. Sasa ukisema wanaongoza kwa magoli, sioni hapo tija yake. Waliongoza kwa pointi 5, tukazipangua, tukaongoza sisi, sasa hivi zamu yao. Ujue ligi ni mbio za marathon. Nani atamaliza wa kwanza? Kwa hiyo hizi ni mbio za kijiti. Tuangalie nani atamaliza mwisho wa kwanza.
Kwa Simba Sport Club kwa siku za hivi karibuni imeonekana kuwa mkishinda, lakini upande wa pili wanasema Simba Sport Club ukiona kashinda usiulize, aidha kuna red card au penalty.
Sasa kwa design ile ya Mpanzu unalalamikaje Simba akipewa penalti? Au unalalamikaje Beki akifanya makosa akipewa penalti? Mimi labda mtu angeleta hoja penalti anazopewa Simba sio za halali.
Na wewe una akili hilo Mwarabu.
Penalti anazopewa Simba za halali. Labda uniambie mechi gani penalti ambayo refa alitoa ambayo Simba sio ya halali. Labda tuanzie hapo.
Watu wasema penalti ya Tabora ile ya Elie Mpanzu, penalti ya mechi ya juzi dhidi ya Namungo ile. Wanalia nazo sana hizo penalti ya Pamba.
Tuanze ipi sasa, ya Tabora au ya Namungo?
Tuanze ya Namungo.
Ya Namungo tatizo idadi au tatizo zile zilikuwa sio penalti?
Ile ya pili ilikuwa sio penalti. Na idadi zilikuwa nyingi sana. Mtu akinyanyuliwa tu hivyo wewe walete.
Mechi moja inaruhusiwa kutolewa penalti ngapi? Kwa hiyo ukicheza makosa 50, refa akathibitisha ni penalti, zote ni penalti, ataweka 50. Hakuna idadi ya penalti kwenye mechi. Na unaponiambia penalti ya pili, penalti ya pili nikumbushe. Ya kwanza Kapombe anavutwa mkono na Erasto Nyoni. Ya pili nadhani so shoulder to shoulder, so shoulder to shoulder. So shoulder to shoulder. Zile zote Kapombe kachezewa faulu ndani ya box. We Kapombe anachukua mpira juu ya dari kama Marcelo, unaachaje kumchezea rafu?
Marcelo?
Marcelo ushamuona akicheza mpira wakati uko Madrid?
Ushamuona.
Kwenye ubora wake. Anakontrol mpira uko kule. Hasa mtu uko kule, ujue mtu anapokuwa juu, unapomgusa timing yote nakuwa ushaipoteza. Yaani ukimgusa tu lazima aanguke. Ndo advantage anayoitumia Kapombe.
Mmekuwa mkitupa madongo sana kwa TFF. Kicho ambacho kinachoendelea mashabiki wa Simba Sport Club. Kana kwamba uzalendo ndo
TFF wamefanyaje? Mbona unanichanganyia
watu watupa madongo, si TFF wanafanya hivi, wanafanya hichi, wanafanya hichi.
Kwa engo ipi sasa? Yaani TFF kakosea wapi?
Kwa engo ya kiwaamuzi, waamuzi anafanya makosa lakini hatoki kusema. Pia vile vile udhamini watu wanalia naye sana sana washabiki wa Simba Sport Club.
Umetoka kuniambia sisi marefa anatubeba anatupa penalti. Kwa hiyo sisi tunalalamikia tena waamuzi, tunalalamikia TFF. Yaani unapewa advantage ya kubebwa alafu ulalamike bwana TFF we marefa ananibeba. Hao sio mashabiki wa Simba, utopolo hao.
Mashabiki wa Simba kabisa juzi.
Mashabiki.
Wanalia kabisa.
Unaniambia Simba tunabebwa tunapewa penalti, alafu sisi tunalalamikia marefa.
Marefa.
Hamna. Huyo sio Simba huyo.
Huyo sio shabiki wa Simba.
Mtu akikubeba wewe ndio unang'ang'ania ili usianguke. Yaani kama ni shingo unaishika vizuri.
Au shingo ilikuwa imelegea.
Marefa mimi naona marefa wanatolewa tu kwenye mstari. Unajua ukiona kelele nyingi watu tayari washaona wako serious hao. Maana mwanzo kocha alivyosajiliwa alikuwa mgeni, akatumia ile mind game kwamba anatengeneza timu. Inayotengenezwa ni nyumba, madawati, magari, hao ndo anatengenezwa.
Kwa timu haitengenezwi.
Wewe timu ina miaka 80 hadi leo inatengenezwa timu gani? Hata hilo Safina la Nuhu likutengenezwa hivyo. Timu inakuwa ni rebuild. Kuna wachezaji wameondoka, unatafuta replacement yake. Lakini hakuna timu inayotengenezwa. Toka hatujapata uhuru 1936 hadi leo tunatengeneza timu. Hakunaga kitu hicho.
Na kitu kama hicho.
Hatutengenezi timu sisi, ile danganya toto tu.
Ile mnadanganywa kwa hiyo.
Timu inatengenezwa, timu inafika robo finali. Inatengenezwa timu, mpinzani katupita pointi 4, sisi tuna kiporo kimoja. Hakuna kutengeneza timu kwa design hiyo. Wanaotengeneza timu Azam wanahangaika kila siku.
Ndio wanatengeneza timu.
Makundi hawafiki, kombe hawabebi. Ndani ya miaka karibia almost 15 wamebeba kombe mara moja. Ukiwaambia wanatengeneza timu unaweza ukaeleweka, sio Simba.
Simba hatengenezi timu.
Simba ni timu ya mataji. Simba ina, yani malengo yao kabla msimu hujaanza wanataka taji. Inavyotokea ukikosa taji imetokea tu katika ushindani. Lakini Simba sio timu ya kutengeneza timu.
Watu wanasema kwa kiwango ambacho Simba Sport Club mlichokionyesha dhidi ya Azam kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ni kana kwamba uwanja wa KMC unawaharibu hivi.
Hapana, wale Azam tumpongeze mpinzani. Mpinzani alikuwa bora kuliko sisi. Yaani ile mechi ya Azam mpinzani alikuwa bora sana kuliko sisi. Wale mangao walikuwa wanakimbia sana kuliko mabeki wetu. Yaani kwa ufupi ile mechi tumpongeze Azam, alikuwa bora kuliko sisi.
Sio uwanja.
So tatizo sio uwanja. Simba ndo uwanja wake ule. Na ana uzoefu mkubwa kucheza pale kuliko Azam. Sema Azam alikuwa na gemu nzuri kuliko sisi. Na sisi baada ya kupata goli la pili, dakika zilivyokuwa zinayoyoma hadi dakika 87, kwa upande fulani watu wakarelax wakajua mechi ishaisha.
Imeisha.
Mara nyingi mtu anafungwa goli mpira ukiwa unataka kuisha au mpira ukiwa unataka kuanza au mpira ukiwa unaenda half time. Zile 15 15 za kwanza za kwenda half time na za kumaliza mpira, zile mara nyingi timu zinakuwa zinaruhusu goli kwa sababu anakuwa si tushamaliza, hakuna tena, yani akili mentality yote inakuwa tayari hapa, game ishaisha, na ndo kilichotuumiza kile.
Feisal Salum Feitoto umemuona?
Hakuna namba 10 Tanzania bora kama Feitoto. Yaani so ujumlisha wachezaji wazawa wageni, hakuna namba 10 bora kwenye ligi yetu kama Feitoto.
Hata ule namba 10 wa upande wa pili yule.
Nakwambia hivi, hakuna, yani ukizungumzia ligi NBC, hakuna namba 10 bora kama Feitoto. Hizo nyingine zilizobaki kelele tu. Na
Hizo za kina Ahoua kelele tu.
sasa si umemwona ule Feitoto? Kwa sababu anacheza Azam ndio maana watu wanamkataa. Lakini mwanzo alivyokuwa anacheza kwenye timu yao nyuma mwiko, huyo anayemsema alikuwa anaanzia benchi.
Alikuwa anabadilishwa majukumu.
Alikuwa anaanzia benchi kwanza au atacheza namba nyingine. Lakini watacheza wote, lakini timu ilikuwa anaibeba mgongoni Feitoto. Sasa wewe ngoja aje timu anayoipenda.
Timu gani?
Haujui?
Sijui.
Sila lova jezi siku zile uwanjani.
Ile si fair play tu na Kapombe wenyewe ni washikaji.
Hakuna fair play kwenye mambo kama wewe, ngoja tu mvua inyeshe utaona panapovuja.
Kwa hiyo kama indicator imewaka.
Ili ajitangaze afike mbali zaidi anapotaka kufika. Njia panda Simba Sports.
Njia panda vitu vyote.
Unaona watu wanatoka mkoani huko Mbeya, sijui Shinyanga, sijui wapi. Wakitaka kwenda wanakuja JK hapo wanapanda ndege.
Anaondoka.
Sasa yeye akitaka kufika anapopataka, njia panda Simba Sports.
Ndio Simba Sports.
Simba Sports.
Mmekuwa mkilalamikia ushindi anaopata upande wa pili. Sema ushindi wa jibusti
Kwa asilimia moja au nyingine inafikirisha. Yaani unasema sisi tunacheza mechi back to back. Kwa hiyo napumzisha wachezaji 8. Yaani pata picha, mechi ngumu unaenda kucheza nayo, alafu kocha anakuambia wachezaji wangu wamecheza ligi mechi mfululizo. Kwa hiyo key player 8 wanapumzika. Haingii akilini. Haingii akilini hata kidogo. Timu gani ambayo haijacheza mechi mfululizo?
back to back.
Back to back.
Timu zimecheza NBC.
Wote wamecheza. Sasa inakuwaje wale Singida mechi unaenda kucheza na Yanga, unasema mimi wachezaji wangu wengi wana uchovu. Kipa Masalanda hajadaka mechi 12 nyuma. Anakuja kucheza mechi na Azam. Inapigwa kona, yeye baada ya kutoka kucheza mpira cross anakaa golini kama roboti zile za masanamu ya kujaribishia nguo. Mtu anaruka free header. Sisi sana ya kwenda kuifanya kwenye viwanja vya mazoezi. Alafu kuna mistake wanazifanya wachezaji wetu mara kwa mara. Ujue magoli mengi yani utakuta Boko anatoa tena wachezaji wetu wa Simba. Kocha alifanyie kazi. Goli la juzi Ngoma anapoteza mpira, anampa adui, tunaenda tunafungwa. Kwa makosa yanajirudia kila siku. Yatakuja kutukosi huko tunapoelekea. Kocha akae na wachezaji, alafu wengi ni matured, wengi experience. Akae nao awaonyeshe hata zile mechi wanazocheza. Waangalie makosa yao, wajue namna gani ya kusolve. Umeshindwa, weka mali nje au butua golini kwao, waanze moja. Hamna mtu atakaye.
Si soka linatembea lile.
Inapobidi unaweka tu mali pembeni.
Unaweka nje tu.
Yaani ukiangalia makosa yani yale yale, ukiangalia assist anazozitoa Chef Maloni, ukiangalia ile mistake aliyofanya Chasambi, alikuwa na uwezo wa kuweka mpira nje au akaupiga. Jana Ngoma alikuwa na uwezo wa kuweka mpira nje au akabutua. Sasa ni makosa yale yale yanajirudia. Ikifikia stage umebanwa au hauna confidence, mchezaji kakupress, weka mali nje, mpira urushwe, watu waje kujipanga.
Okay, shukrani.
Poa, karibu tena.